Kwa jina naitwa Mohamed Mtule. Ni mwakilishi kutoka idara ya elimu upande wa michezo kama afisa michezo. Lakini nataka nizungumzie tu swala la kuwepo kwa hapa Rushungi. Ile eneo ni eneo la Rushungi. Na hapa tulipo ni eneo ambalo kipindi hiko cha miaka ya nyuma ilikuwa ni eneo la gati au bandari ambayo ilitumika kwa miaka, siwezi kukumbuka vizuri, lakini miaka ya nyuma kabisa wakati huo koloni. Na kwamba eneo hili lina bandari au kina cha bandari asilia. Kwa maana hapa pana kina cha asilia kabisa cha maji. Sasa tumewaleta hapa ndugu zetu wa TSN mulione kama eneo ambalo lina fursa kubwa ya kuwekeza katika kijiji hiki cha Rushungi, kwa maana kama kuna wawekezaji wanaohitaji kuwekeza aidha kujenga hoteli au chochote kile ambacho kinaweza kufanyika, kwa sababu hapa pana historia pia ya upatikanaji wa gesi asilia ambayo Rushungi ilikuwa moja eneo ambalo kwa katika wilaya yetu ya Kilwa imevumbuliwa hiyo gesi. Sasa mkiangalia hapa kanda ule kule ni eneo la Kiswele ambalo linapakana na hii Rushungi. Yote limechukua kama ni fukwe ambayo ni kama kivutio kwetu sisi na kwa watu ambao wataweza kuja kuwekeza hapa. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunawakaribisha watu wote ambao wanaweza kuja kuwekeza, kwa sababu kuna fursa nyingi tu zinapatikana hapa kama uvuvi, lakini pia shughuli za kilimo, kuna kuwekeza vitu vingi vingi tu. Kipindi cha nyuma, yani kipindi cha nyuma hapa hapa kuonekana kama pako karibu na maji, ila kama mnavyofahamu kuna tabia ya bahari kutafuna ardhi. Kwa hiyo hii ardhi inatafunika siku hadi siku, na ndio maana unakuta hili jengo nalo limeshamezwa na maji. Lakini kama miaka 6-7 iliyopita bado maji yalikuwa bado hayajafika hapa. Yalikuwa yanaonekana, yani yalikuwa kwenye ukingo na gari zilikuwa zinafika hapo mbele, zinapaki kama kawaida, naendelea na shughuli zake, na watu wanaleta mizigo kama kawaida. Lakini sasa hivi jengo lenyewe nafikiri muda mfupi tu litakuwa limeshamezwa na maji.
Mimi kwa jina naitwa Yusuf Said Jaruo, mwenyekiti wa kitongoji cha Kilimani wa kijiji hiki cha Rushungi. Historia fupi ya hapa, japokuwa sina nani sana, lakini sana kwa naofahamu mimi, hili jengo hasa ukizungumzia hili ghala hapa, hili ghala lilijengwa miaka iliyopita kwa sababu hiyo alikuwa anasafirisha mkonge kipindi wanalima mkonge hapa, alikuwa analima hapa Rushungi na sehemu nyingine na sehemu nyingine ya Kijiweni. Naona bana sehemu hizo ambazo walikuwa wanalima mkonge, ambao ndio mkonge baada ya kukusanywa baada ya kuwa tayari, na maana walikuwa wanaleta hapa, na hii ndio ilikuwa inatumika kama ndio bandari ya kusafirishia huo mkonge na jamaa huyo alikuwa nani, mtu mmoja alikuwa anaitwa nani sema ni Valis. Ndio alikuwa anatumia jana nani kwa kusafirishia mkonge wake.
Ni ukoloni wa Mjerumani au Uingereza?
Nafikiri ilikuwa ndio kipindi hicho hicho, lakini sana ndio wale wewe ndio nani wewe sema ni Valis ndio alikuwa ndio mwenye mashamba ya mkonge hapa, ambaye ndio alikuwa anasafirisha mkonge hapa.
Sasa
Ndio alikuwa anaitumia bandari.
hivi mnapatumia kwa kufanya nini?
Kwa kweli sasa hivi ndio tupo tu, hatuna chochote tunachotumia kwa sababu hakuna masuala kama hivyo ulivyozungumzia, masuala labda uwekezaji na nini, vitu kama hivyo hakuna. Sasa endapo kama yangewapo masuala kama hivyo yangeweza tusaidia, kwa sababu tunazo fukwe nzuri tu ambapo tukiangalia kutoka kule mpaka sehemu hizi kama huku na nini, kuna sehemu nzuri ambazo za kutosha kabisa ambazo zinaweza zikasaidia kwa masuala kama hayo nani ya masuala ya utalii, uwekezaji na mambo mengine mengine.
Mimi naitwa Selemani Mohamed Atuponi, mzaliwa wa Rushungi hapa. Tunahitaji kuwa na bandari, tena tunahitaji hasa iwe na bandari.
Kwa sababu gani?
Bandari ndio kila kitu. Bandari itatuwezesha kwa na uchumi unakuwa kwa bandari. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri sana tukipata bandari kuliko hali tuliyokuwa nayo sasa hivi tunadumaa.
Huku mna shughuli gani ambayo inahitaji zaidi kuwa na bandari?
Kilimo. Sasa korosho zetu nazo tunaweza tukasafirisha hapa zikienda huko nje kwa badala ya kusikia Mtwara, Dar es Salaam. Kwa hiyo tutapokuwa na bandari kubwa hapa basi tutakuwa tunasafirisha hapa hapa mazao yetu. Kwa hiyo ni vizuri sana. Hapo lima papai vile vile tunapeleka, haina matatizo. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hili kuna nini kutuletea bandari. Tuna furaha wananchi wote huko hivi.
Na wewe labda wakati labda unakuwa katika hii kijiji ulishuhudia hii bandari ikifanya kazi, na unaonaje maisha ya kipindi hicho pilika za hapa na sasa ambapo bandari haifanyi kazi?
Ndi. Nilishuhudia ikifanya kazi. Ya Ni kwamba kwa kweli zamani ilikuwa kuna raha sana, vijana walikuwa tuna wakati umri wangu na mimi nilikuwa naweza kupata kazi, lakini baada ya kufa hii basi tena ule uchumi umekufa, basi tunazaga zagaa tu.